Simu na mitandao ya kijamii inaweza kufurahisha. Wanakusaidia kuzungumza na marafiki, kujifunza mambo mapya na kujisikia kushikamana. Mtandao huwapa vijana fursa nyingi za kukua, lakini kuwa makini. Kutumia simu yako kupita kiasi kunaweza kuwa mbaya kwako. Kwa nini? Kwa sababu utafiti unaonyesha unapokuwa mdogo na chini ya miaka 20, ubongo wako bado unakua na kubadilika. Katika umahiri huu, unajitambua wewe ni nani. Unajali sana kile ambacho wengine wanafikiria. Unaweza pia kuathiriwa kwa urahisi na kuchukua hatari zaidi. Makampuni ya mitandao ya kijamii yanajua hili. Wanabuni programu ili kukufanya utembee na sio kuacha. Kwa nini? Kwa sababu wanapata pesa ukiwa mtandaoni kwa muda mrefu. Wanakufanya kujisikia kuwa unapitwa kama hautacheki simu yako kila mara. Hii inaweza kukufanya uhisi huzuni, msongo wa mawazo au wasiwasi. Muda mwingi wa simu pia unaweza kufanya iwe vigumu kulala. Usingizi mzuri ni muhimu sana kwa afya na ukuaji wako. Habari njema. Unaweza kuchukua udhibiti. Tumia simu yako kidogo, lala zaidi na kutumia muda na watu halisi. Familia yako na wapendwa ni muhimu zaidi. Kumbuka, ubongo wako unakua. Ilinde, chagua jinsi unavyotumia wakati wako kwa busara. Mawazo yako ni ya thamani. Usiipoteze kwa mambo ambayo hayakusaidii.